Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wapendwa katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Dorcas Zawadi, nimeokoka. Ni Bwana. Kwa majina yangu naitwa Dorcas Zawadi, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya wakati na majira haya. Ninao sababu kubwa ya kusema yeye ni Ebeneza, maana amenilinda, ameniwezesha mpaka nimepata kuiona sana majira haya. Sio kwa akili zangu ama kwa fahamu zangu, bali ni kwa uwezo wa Mungu. Bwana asifiwe. Leo nilikuwa nataka niongelee kitu ambacho huwa ni muhimu sana katika maisha ya binadamu, lakini watu wengi, kuna baadhi ya watu huwa hawakijui. Bwana asifiwe. Unajua, afadhali uwe na hekima kuliko mali. Najua katika akili zako utajiuliza, huyu dada Dorcas ama huyu Dorcas kwa nini anasema hivi? Unaweza kuwa wewe ni tajiri sana, una pesa nyingi, unamiliki mali, lakini ukawa huna hekima. Ukawa unapokuwa mbele za watu, hata wanapokuona unazungumza, hawaoni yani kama kuna mtu wa maana, hata japokuwa una pesa. Ndio natanguliza kusema kwamba ni heri ukuwe na hekima kuliko mali. Unaweza kuwa wewe ni mrembo sana, lakini kwa sababu hauna hekima, ukawa ukiingia mahali unaonekana yani wewe ule urembo wako umefinikwa na ile tabia ya kutokuwa na hekima. Yaani watu hawauoni kwa sababu ya kutokuwa na hekima. Unaona? So ninajaribu kukufunulia kitu hapa. Unapokuwa na hekima ni jambo muhimu zaidi ya fedha. Unaweza kuta wewe una fedha ama una cheo ama mrembo sana, lakini ukakuta mtu from yani kutoka mahali ambapo unamuona yani yuko chini kimaisha, lakini akaitwa mahali akaongea neno likasaidia. Bwana asifiwe. Sasa ni muhimu sana kukuwa na hekima katika maisha ya kibinadamu. Maana unapokuwa na hekima unaweza ulizwa kitu na ukakihandle, yani ukajua kukiongea. Unaona? Lakini unapokuwa huna hekima, yani huna ni kwa ufupi, yani ni kama hauna nidhamu. Kwa sababu kwa mfano mfupi, unaweza ulizwa kitu na ndugu yako ama jirani yako ama mtu yoyote. Ama kwa mfano, yani nakupa mfano wa mume wako ndani ya nyumba kama wewe ni mwanamke, ama nakupa mfano wa mke wako ndani ya nyumba kama wewe ni mwanamume. Naona huo mfano utakuwa mwepesi sana wewe kuelewa. Kwa mfano umuulize, hii nguo fulani ilikuwa hapa, umeiona mume wangu? Ama mke wangu, umeiona hii nguo fulani nilikuwa nimeweka hapa? Tarajio la jibu la kutoka kwako, anatarajia yes, nimeiona ama la. Lakini unakuta mtu anaweza jibu neno ambalo litamfanya hata tamani kwamba kwa nini, yani atatamani hangemuuliza. Unaona? Mtu mwenye hekima atajibu nimeliona mume wangu ama nimeliona mke wangu. Unaona? Na mwenye ambaye hana hekima anaweza kujibu kituko. Kwa mfano, nimeliona ile shati. Yeye amjibu tu, kwani wewe umeniweka mlinzi wa hilo shati? Sasa huna hekima pale, hujajibu hata lile jibu tayari linaporomosha mtu roho yake. Kwani umeniweka niwe mlinzi wa ile shati lako? Mimi nilikuwa nitasimama hapa nikuangalia shati uliloliweka wewe. Pengine unamjibu mume wako ama unamjibu mke wako. Pengine anakuuliza nguo ya mtoto nimeweka hapa babake fulani, umeiona? Kwa hivyo natangulia kukwambia ni heri mtu mwenye hekima kuliko mtu ambaye ana mali nyingi. Unaona? Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo uwe makini sana wakati fulani. Unajua ni kwa sababu gani Suleiman aliomba hekima kwa Mungu? Unapokuwa na hekima, hata kama hauna mali, inaweza kuja. Suleiman alimwambia, aliulizwa na Mungu, akasema mimi naomba Mungu unipe hekima. Na alipata hekima na vitu vyote vikamfuata. Sidhani kama katika ulimwengu huu kuna tajiri kama Suleiman.
Bwana asifiwe. Maana ukiwa na hekima umepata vyote. Utajua kujibu watu vizuri, utakuwa mkarimu, utakuwa mtu ambaye utakuwa unaweza kujibu mtu neno likamtuliza moyo wake. Bwana asifiwe. Hautakuwa mtu wa kuropokwa vitu tu kwa sababu yani mdomo umewekwa wa kuongea. Hapana. Utakuwa unajibu kitu kulingana na venye umeulizwa, na kama si mahali kwa kujibu hautajibu kwa sababu uko na hekima. Maana si maswali yote unaulizwa yanapaswa kujibiwa. Sio kila kitu yani unaulizwa yani unafaa ujibu. Vitu vingine nafaa unyamaze kwanza. Uangalie, ufikirie, huyu ameniuliza hivi kwa nini? Ama hata umwambie bado nitakujibu baadaye. Kwa sababu gani? Uko na hekima. Sio umeulizwa jambo hata ulijua ni paka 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 paka, unaongea vitu hata vingine uvijui, ama unazidisha hata mahali ambapo hapa. Ndio nimekwambia kwamba afadhali mtu mwenye hekima kushinda mtu ambaye ana mali. Bwana asifiwe. Maana wewe uko kama debe tupu. Unaenda tu, unaenda tu, huelewi. Kwa sababu watu wako humu. Mahali ambapo hata hujaulizwa swali wewe wajibu tayari. Umeenda kwa mfano, umeenda ukapata mahali kuna kikao. Watu wanaongea, hujui maneno yale yameanzia upande gani, hujui amefikia wapi. Umeingia tayari. Si kuna hivi na hivi. Kuna watu wako na tabia hii. Anaongea vitu pengine hata viko out of topic. Kwa sababu gani? Hana hekima. Umefika pale watu wanaongea, wako kwenye kikao. Kwa mfano ghafla umefika tu unakuta kuna kikao, majirani wameitwa wote, pengine kuna kikao pengine ni cha kuosha choo, ama kuna kikao pengine ni cha maana mnashare choo nyinyi ni majirani. Ndio umetoka kazini unakuta kikao kiko katikati. Umefika, tulia basi babu, nyamaza, amba uwasikize wamefikia wapi, ama topic ya leo ilikuwa ni topic gani. Pengine hata mwenye nyumba amekuja na topic nyingine, hakuja na ile ya kuhusu ile choo. Lakini wewe kwa sababu ya kutokuwa na hekima unaanza tayari kuongea vitu vyako. Sijui kulikuwa na hivi na hivi. Sijui nini. Watu wote wanabaki kuangalia na kushangaa. Wanashindwa sasa, huyu naye ametokea tokea wapi? Haya ni kweli mpangaji mwenzetu, lakini si uulize watu wamefikia wapi, ama leo topic ni ipi? Unaanza mengine, unazaa mengine ambayo hata pengine hiyo siku hayangeongelewa. Hekima. Hekima ni kitu cha maana sana. Ndio maana Suleiman alipoulizwa unataka nini na Mungu, akasema mimi Baba naomba unipe hekima tu. Hekima imebeba kila kitu. Imebeba mali, imebeba maisha ya mtu, imebeba uzima wa mtu. Maana ulimi wako ndio umebeba uzima wako wewe. Ulimi wako ndio umebeba utajiri wako. Najua pengine hautanielewa. Ulimi wako umebeba. Hasa ngoja nikuulize kitu. Na kumpeleka kwa ulimi. Ulimi ukiwa una hekima unaweza ongea na makastoma vizuri. Lakini wewe una biashara ni kweli, lakini hujui kuongea. Nakuta makastoma wanaona ni kweli kuna vitu vizuri, lakini unajua ukija hapa ukianza kuchagua chagua, pengine mtu wangu hajafanya window shopping, kesho hajanunua. Lakini kwa sababu hauna hekima unaanza kumtusi. Ukuja tu kuchagua chagua hapa, ukuja tu kujizurusha sio kushika shika vitu vyangu umeondoka. Nyamaza amba basi kaka. Pengine hakujafanya window shopping leo, kesho hajanunua vitu vya 10,000. Ile pesa umeutoa nini umemkwaza, kesho atakuja. Umemtusi, atakuja. Umekosa. Ndio nimesema ulimi wako umebeba utajiri wako. Ulimi wako umebeba fedha. Ulimi wako umebeba mafanikio yako. Kwa sababu umeweka duka lako pale. Mtu amekuja kuuza kitu fulani kiko. Kitu fulani kiko. Alafu anunue kimoja. Vile vitano hakuvinunua, lakini amepanga akipata pesa hajavinunua. Unamtolea matusi, unamtolea maneno, unaanza sijui nini. Oh, sijui nini. Watu wengine mnasumbua, sijui nini. Umeanza kumtolea maneno ambayo yatamfanya hata kesho hata tamani kupafika. Kesho akipata pesa haji pale. Yuenda duka lingine. Kwa sababu gani? Ulimi wako umepayuka vitu vingi. Umemtusi, umemwambia pengine hata hukumtusi, lakini umemtolea maneno mazito mazito mpaka kesho akifika pale dukani anapaangalia.
Nipite niende kule, anaenda nunua kule na shopping, ndio shopping alifanya hapa, kwa kutokuwa na hekima ya kuongea. Hekima ni muhimu zaidi ya nini? Zaidi ya mali. Hekima imebeba kazi yako. Ni kweli pale kazini wewe una cheo. Unajulikana huyu ndio boss, ama pengine wewe si boss, lakini wewe ni mwanachini wa boss, wewe ndio kila kitu pale, kila mtu anakuuliza wewe. Unaweza kuta katika ofisi zote watu wanakuchukia. Kwa sababu gani? Hujui kuongea na watu. Mtu akuja kuuliza hili, mnaniuliza mimi boss. Ni kweli, si wewe ndio kiongozi wetu, umewekwa hapa, wewe ndio supervisor. Unakasirika, unajibu mtu vibaya, unafanya yani vitu vyako, unakuwa wewe ni mtu ambaye uko rafu. Hekima ni kitu cha muhimu zaidi ya fedha. Ndio maana nimetangulia kukwambia kwamba hekima ni muhimu zaidi ya mali. Bwana asifiwe. Jaribu sana utafute hekima kushinda vile unavyotafuta mali. Umesikia? Jaribu sana utafute hekima kushinda vile unavyotafuta mali. Maana unapopata hekima utakuwa umepata mali, utakuwa umepata utajiri. Kwa sababu gani? Utajua kuhandle duka lako, utajua kuhandle macustomers, utajua kuhandle ofisi zako. Kama kuna ofisi Mungu amekukabidhi, kama kuna cheo Mungu amekukabidhi, utajua kukihandle kile cheo. Kwa sababu gani? Una hekima. Hekima ni kitu cha maana katika maisha ya kibinadamu. Unaweza kuwa wewe jitu kubwa sana, eh? Lakini ukakuta unaweza tu na watu wadogo. Niulize kivipi? Wakati ni Daudi ama Daniel ni Daudi nafikiri, kama si Daudi ni Daniel alipokuwa anapigana na Goliath. Nimesahau hapo, mtanisamehe kidogo. Lakini naona hii story si geni kwako. Alipokuwa anaenda kupigana na Goliath. Daudi alitumia akili. Kama si Daudi ni Daniel, ni Daudi nafikiri, alitumia akili. Akachukua nini panda ile, sio itapanda kule kwetu. Akasokota akasokota, akajua hapa yule nikimpiga moja tu gololi moja itambwaga. Maana watu walikuwa wamemvisha manguo. Vaa hii. Hili lidude hili ukivaa hili atakurusha panga litakata. Akasema sivitaki vyote. Na vivua, akavua lile liguo la kucheza, la kupigania lile, akalibwaga bwaga chini. Unaona? Akasema mimi sitaki kuvaa hizi vitu zote. Mimi nataka niwe vile nilivyo na Mungu atanipigania. Akafikiria nitafanya nini? Nitamaliza Goliathi na tembe moja tu. Na akamwambia Mungu, na Mungu akampa nguvu, akaivuta tu mara moja hivi, na alipoiachilia alikuwa amepambana naye. Hekima alitumia hapa. Hakusema mimi nitavaa ile maguo atakinirusha, kama ni kadogo akinirusha napenduka hivi, akifanya na hapana. Alisema mimi nitatumia hekima. Achukua panda tu ile, nikimrushia nao moja ule kwenye kile kichwa chake nitakuwa nishammaliza. Jua kupambana na hali zako. Jua kupambana na jinsi ulivyo. Jua kupambana na maisha yako ili upate mafanikio. Usijaribu yani kujikoroga koroga, utachekwa, utaibika, utakuwa katika hali ya kuhuzunisha, maana hauna hekima. Goliathi alipomwangalia aliona, sasa haka nako kama kuja kuleta chakula kwa ndugu zake, kanajifanya katapigana na mimi. Akawa ametumia, sijua, mimi kama nimeua watu wote basi haka kataniletea nini? Akajua ngoja nikwambie. Utajua haukujua. Mimi nina hekima ya kiungu. Akazivua zile nguo. Akajiacha yeye na yeye na Mungu wake. Na akatumia akili moja tu na akampiga yule Goliathi na akaanguka kafa. Kwa hivyo ukuwe na hekima, ujue kudili na maisha yako, ujue vile utapambana na hali zako. Kwa sababu unaona katika ulimwengu huu hata saa nyingine unategwa tu na ulimi wako. Wanajua wewe kabisa huna hekima na hujui kuongea. Huyu tukimuuliza kitu kimoja tu katika ile ofisi atatoboa siri zote. Kwa hivyo haina shida. Tutamtafuta yule yule ndio tutamnini. Yani huna hekima wewe. Yani huwezi fikiria mimi nifanyeje ndio nifanye kitu fulani. Niende vipi ndio niingie mahali fulani. Yaani ukienda unajipeleka tu bure. Ndio nimekwambia unaweza kuwa wewe ni mrembo.
Binti ulioumbika, lakini ukakuta mwanaume huyu akikuoa kesho ashakuacha. Ukipatana na jamaa huyu kesho atakuacha. Maana hata kwanza, jambo la kwanza, ana mwanamke mwenye hekima, hata anapotongozwa utajua mwanamke ana hekima. Majibu yale atakao kujibu tu kwenye simu, pengine hata mlipatana tu njiani ukampa namba ya simu, basi tutajuana zaidi. Jamaa anachukua fursa ya kukupigia simu akuangalie, anakuinulia tu simu moja, ile simu ile moja ile itakufanya atakujua, yani within some minutes atakuwa ashajua tabia zako tayari. Kwa sababu gani? Utaanza wewe, maana huna hekima. Salamu alaykum, nani mwenzangu? Ama habari yako nani mwenzangu? Ah, ni mimi fulani, umenipa namba wakati ule. Oh, fanya vizuri kuja, hebu tumako kwa credit basi. Yani unaanza tayari na kuomba credit, maana huna hekima. Wajua nini hapa basi, hata hapa nilipo hata mafuta yenyewe hakuna hapa. Yaani wewe tulia, maana huyu jamaa ya kutongoza saa hii. Pengine anakuangalia kwa sababu watu hupatana hivyo. Unakuta mtu ana yale majibu unamjibu tayari yule jamaa. Haya, pengine nafika wakati wa kukuuliza maswali. Wewe mwenzako amekuuliza vizuri maswali yake, amekujibu vizuri. Wewe umefikia mahali kwako, unaanza kujibu vituko. Hata kunijua mimi nini? Unaanza kuropokwa katika simu, unaanza kujieleza venye wewe uko, unaanza kujieleza expensive venye wewe uko expensive, unaanza kujieleza venye wewe uko, pengine huyu jamaa amekupenda na anamaanisha. Huna hekima. Huu mrembo kweli, lakini yale maneno unaoyajibu kwa wale majamaa. Unakuta yule jamaa anakuepuka na mapema. Kwa sababu gani? Ameangalia uji huu uko moto. Do, nitakunywa kweli? Mimi naanza kumjua leo, ameshaanza kuniambia nimnunulie credit. Naanza kumjua leo, ameanza kuniambia nimtumie sijui pesa za nini. Naanza kumjua leo, anaanza kunionyesha vile yeye yuko juu. Utaniweza yeye mimi? Unajua anajipaka mafuta ya pesa ngapi? Unajua niko unajifukuzia baraka zako za wanaume, mwanamume mwenye angekuoa. Maana huwezi jua ni nani. Pengine ni Mungu amekuletea, ulimkutana naye barabarani, umempa namba. Lakini unaanza kumwelezea vitu kwa sababu huna hekima. Unakuta yule mwanamke ambaye hata hana sura kushinda, anapata mume, anaolewa, anaenda anatulia. Lakini wewe ambaye mrembo na uko, yani uko hali ya juu, unajikuta leo unakuwa na huyu, kesho unakuwa na mwingine, kesho kutwa unakuwa na mwingine, kesho. Basi ngoja nikwambie, hata ukimpigia simu ukimpa maelezo yako, anaweza kukutumia akakupatia kila kitu chenye unataka. Si umejieleza kwamba wewe unapenda fedha ama wewe yani umejieleza na mapema, amekuelewa na anaweza kukupeleka venye huko, lakini atakapokuja kulala na wewe akakuacha, kesho tena ukapata mwingine hivyo hivyo. Sasa unakuta hii spirit ya kutokuwa na hekima inakufanya unachezewa na wanaume tofauti tofauti. Mtu amekupigia simu hata hujui kama mwanaume ni wa vipi. Kuna watu wengine wanavaa nguo chafu lakini ndani yao ni warembo, na wanavaa nguo chafu lakini ni matajiri. Umemwona pengine hali zake ndizo sizo, unaanza tayari kumchafua. Hey, wewe unajua mimi, wewe ukijiangalia sura yako wewe inafanana na mimi. Wewe ukijiangalia hadhi yako wewe unaweza kuwa na mimi. Yaani na huna mume bi mkubwa. Yaani huna hekima ya kuongea kabisa. Unakuta umrembo lakini huolewi kwa sababu ya mdomo tu. Ama unakuta wewe ni jamaa una six packs, pengine ni jamaa mzuri, ukitembea kila mtu yajua hapa mwanamume ameingia, lakini haukai na mwanamke. Kwa sababu hujui kuongea. Mwanamke umemtia ndani, umembembeleza, amekupenda, amekuja pale, anakupikia ukila siku na mbili na tatu, unaanza si umekuja hapa kukula tu. Kwani ulikuwa yani wewe si kwamba humpendi, lakini mdomo wako hauna hekima. Unaanza kumwambia jinsi ambavyo yeye amekutegemea, unaanza kumwambia jinsi ambavyo yeye yani vile ambavyo unagharamika sana kwa huyu mwanamke. Unakuta yule mwanamke anaingiwa na roho ya huzuni, anaondoka. Kutokuwa na hekima. U mzuri kweli, umejaza, lakini hakuna mwanamke anakaa na wewe. Hakuna. Kwa sababu gani? Una majibu mazuri. Huna majibu mazuri. Majibu yako yani wewe ni ya kuchoma. Huwezi kujibu mwanamke vizuri. Unakuta leo umeoa huyu unaachwa. Kesho kutwa unaolewa na huyu unaachwa. Ukiwa na hekima utakuwa na roho ya kuomba msamaha pia. Unaona? Maana kuna watu ambao wana tabia hawajui kuomba msamaha kwa sababu hana hekima. Ataombaje msamaha?
Amekosa lakini bado anasimamia pale pale. Hawezi sema mimi nisamehe mke wangu, nimekosea, na anajua mimi nimekosa, lakini hawezi kuomba msamaha. Msamaha imeambatana na hekima. Ukiwa na hekima utaomba msamaha, maana unajua nikiomba msamaha tutatengeneza. Unaona? Lakini kwa sababu umekosa hekima, hata kuomba msamaha kwenye huwezi kuomba msamaha. Unaona, mimi nimuombe msamaha mwanamke, kwani nina wazimu mimi? Siwezi kumwomba msamaha. Lakini unafaa umuombe msamaha, umemkosea. Msamehe, muombe msamaha, kusamehe. Lakini unakuta umempa, yani mwanamke amekupata red handed unafanya vituko, ama mwanaume amekupata red handed unafanya vituko, lakini hauwezi kukubali na ukaomba msamaha. Unaona utakuwa mjinga. Basi ngoja nikwambie, unaweza kuwa mrembo, lakini kwa sababu hujui kuwahani, huna hekima na hujui kuomba msamaha, ukawa huwezi ishi na mtu. Huwezi ishi na mwanamume na huwezi ishi na mwanamke wewe mwanaume. Kwa sababu gani? Hujui, huna hekima. Majibu yako yenyewe ni ya paka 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 paka. Kwa sababu gani? Unajiona wewe ndio fahari. Ngoja nikwambie, kulikuwa na mafahari kitambo na wakapita. Umeelewa? Kulikuwa na warembo kitambo kina Delila, na sasa hakuna, hawako. Walipita. Kwa hivyo ujue na wewe uko kwenye msafara, tunapita. Hekima ni kitu cha maana sana. Umeelewa? Sulemani alisema yote nimeangalia, lakini kaona yote ni ubatili na kujilisha upepo, ni heri nimche Mungu. Na Mungu akamuuliza unahitaji nini, pia akamwambia kwamba mimi nahitaji hekima peke yake. Na akapewa hekima na mali akapewa, maana alipokuwa na hekima Mungu alijua akimpa hekima anaweza simamia mali. Mungu anapokupatia hekima anajua huyu nikimpa hekima atasimamia mali, atasimamia kila kitu. Unaona? Hekima ni kitu cha maana sana. Hekima itakufanya uongee na watoto wako vizuri. Leo napiga pande zote. Una watoto ndani ya nyumba, una wasichana watatu na vijana wawili. Lakini wewe mama pale huna hekima kabisa. Unakuta unawagonganisha paka paka huku na huku, unawagonganisha huku unawagonganisha kwa sababu huna hekima ya mdomo. Huyu amekuletea kesi na huyu amekuletea kesi. Badala uwaketishe pamoja waulize, na mwenye kosa lake mpe kosa lake, huyu mwingine mpe kosa lake, na uambie rekebisheni, sameaneni. Hamna. Unakaa na huyu, unasengenya huyu, na yule ni mwanao bado. Unakuta unaacha huyu, unasengenya huyu. Wale watoto unawafanya wanavurugika. Kwa sababu gani mama huna hekima wewe? Ama kama ni baba hauna hekima, kwa sababu gani unawavuruga wale watoto? Na ni watoto wako. Mwisho wa kucha unakuta wale watoto kila mtu anakuepuka. Mwenye kuolewa anaenda kabisa, mwenye kupata kazi akioa anaenda kabisa. Hataki kukaa na wewe kwa sababu anajua mamangu hana hekima, hata hajui kuongea na huyu mke wangu, maana yule ni mkaza mwanao. Unakuta unamchanganya, "Eh, usiniletee bebe, usiniletee mimi ni mzaa mwenyewe huyu mwanangu." Ah, hujakatazwa, ulimzaa, ni kweli. Lakini unafaa uongee kwa njia inayostahili. Kama wamekosana warekebishe, wewe ni mama mtu mzima. Lakini kwa sababu huna hekima unakuta unawavuruga wale watoto. Unawavuruga wale watoto. Kwa sababu gani huna hekima? Watoto wako ni matajiri, lakini hata wanashindwa vile hata kukusanya, kwa sababu ukienda kwa mkaza mwanao hauwezi kaa vizuri. Huna hekima kule, unaanza kufinya vile vitoto, mara ushaviambia hivi, unawatolea maneno wale wajukuu, ni kana kwamba unamtusi yule mkaza mwanao, lakini kupitia wale watoto. Kwa sababu gani huna hekima? Pengine watu wamesoma, wenyewe wana fedha, wanataka uwe mama basi wa kutuliza mdomo, mama mwenye hekima, mwenye busara. Ule ile mali ya mwanao. Lakini wewe kwa sababu umekosa hekima, unakuta pale kwenye nyumba ya mkaza mwanao umejaa kila mahali. Huna hekima. Wavaa nguo hata kwa nusu uchi. Kaka, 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 mambo ni kizungu siku hizi. Huna hekima. Watawala nyumba ya mtoto wako. Kwa mwanangu hapa. Ni kwa mwanangu, hata umevaa vizuri lakini roho yako iko uchi kwa sababu unaongea vitu ambavyo viko uchi. Ni kwa mwanangu hapa. Kanifanya nini? Yani huna hekima. Ni kwa mwanao lakini pale ni kwake na ana mke wake. Ile ni boma lao. Mama mwenye ambaye huna hekima. Mama ambaye huna hekima. Ni aibu.
Ni aibu. Hilo ni jambo la kwanza, kwanza ni aibu. Jambo la pili, utakosa vile vingi. Yaani pengine umewalea na shida, ni kweli wale watoto, lakini wamekuja kufanikiwa, wamekuwa wakubwa, wanaanza kukuepuka kwa sababu ya tabia zako. Hauna hekima bi mkubwa. Mimi nishai kushuhudia mwanamke ameachwa na watoto wake, watoto wanafuata shughuli zao, wanamshughulikia ni kweli, lakini hawataki kukaa karibu na yeye. Kwa sababu gani? Ana mdomo wa paka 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 paka. Akiwa pale nusu saa ni nyingi ashawavuruga, kwa ashawavuruga, prr prr prr. Wanampenda kama mama yao, lakini mama hatulizi mdomo, hana hekima hata kidogo. Litakalomtoka ni hilo shwi, ashalitupa. Hataki kujua pana mkwe, pana mkaza mwana, pana mkivyere, pana nani, ashaliangusha. Sasa unakuta hata kupelekwa kwa kina wakwe ni ngumu. Uko peke yako, peke yako nikambe hukuzaa kwa sababu ya mdomo. Hekima wenzangu, nimetangulia kusema hekima ni muhimu, ni muhimu zaidi ya mali. Utakapokuwa na hekima ukiwa tajiri utajua kuihandle. Ukiwa na hekima ukiwa na watoto utajua kuwahandle. Ukiwa na hekima ukiwa na biashara utajua kuihandle. Ukiwa na hekima ukiwa na kazi utajua kuhandle kazi yako kwa sababu uko na hekima. Jifundishe, jiulize, mimi nina hekima? Majibu yangu huwa najibu vipi? Kama we ni dada, mbona mimi huwa naongea na wanaume lakini hawanioi? Naongea nao vipi? Mbona natongozwa na watu wengi lakini hawanioi? Ni kwa sababu gani? Shida yangu iko wapi? Jiulize na utapata jibu. Kama umeelewa chenye naongea, wewe utabarikiwa na utabadilisha tabia zako. Kuwa na hekima na Mungu atakujazia kila kitu. Maana utajua kuishi na watu, utajua kuishi na majirani, utajua kuishi na ndugu, utajua kuishi na wafanyikazi wenzako. Na watu ni mzigo. Pale ofisini ataka asikizwe yeye. Akiingia kila mtu uko kimya, hana hekima. Dorcas ameingia. Lazima tunyamaze. Ataongea paka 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 paka, mapovu yamtoka huku na huku. Mapovu yamtoka paka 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 paka. Ongea tangu wenzako anakuitikia mpaka kila mtu bi. Tangu he mpaka kila mtu wambaki kuachia masikio kwa sababu huna hekima, huna kiasi. Jirekebishe bi mkubwa. Kama we ni mwanaume jirekebishe. Kama we ni mama ambaye una watoto jirekebishe, jua kuongea na watoto wako. Jua kuishi na watu, jua kuishi na majirani, jua kujibu kiwango. Sio mambo maswali yote yanaulizwa lazima ujibu. Jitafutie muda alafu utajibu na utajikuta unajibu vitu vizuri. Sika paka paka. Muulizo hata hujachukua dakika 2 hujavifikiria anza, si unajua ni hivi. Pengine wajibu vitu hata haviendani. Pengine wajibu kitu kiko tofauti na kile ambacho umeulizwa. Kwa sababu gani? Hauna hekima. Jaribu sana uwe na hekima wewe mwanamke. Jaribu uwe na hekima wewe mwanaume. Jaribu uwe na hekima wewe mtu mzima. Jaribu uwe na hekima wewe ambaye unajiona una cheo. Jaribu uwe na hekima wewe binti ambaye unajiona mrembo. Unaweza kuwa mrembo na ukaachwa hapo. Watu wanakuja wanakutongoza, wanakuposea, wakisikiza hizo stories za majirani unakuta poso inaachwa. Unaachiwa hizo posa lakini hauolewi kwa sababu ya ulimi wako, kwa sababu ya tabia zako, yani humakiniki. Sasa watu wanajikuta wewe uko yani uko juu juu. Umekuja kuposwa leo, kesho posa imehairishwa. Amesikia zile tabia uko nazo na tena isitoshe amekusoma tayari kwa zile dakika kidogo na amekuacha. Jirekebishe jamani, na Mungu atakubariki. Wakati nini Vashti Malikia alipokuwa anaitwa na mume wake kwenye ile, nishaliongelea jambo hili, lakini wakati alipokuwa ameitwa na mume wake kwenye kile kikao, kwenye ile sherehe aliyokuwa mume wake amefanya, kama angeenda akafanya kama alivyoambiwa na mume wake, pengine hangeachwa. Lakini unakuta alifanya nini? Alisema siendi mimi huko, atajua mwenyewe mfalme na watu wake. Manita mimi saizi ndiye fanye nini? Alipata talaka akaachwa hapo hapo. Kwa hivyo jihadhari na wewe, usije ukaachwa kwa sababu ya tabia zako. Mungu akubariki sana, uwe na hekima, na ukiwa na mali utajua kuzihandle. Kwa majina yangu naitwa Dorcas Zawadi. Mungu akubariki.